Na katika taarifa nyingine, kulikuwa na vurugu katika kijiji cha Keses kilichoko karibu na chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya dada watatu kutofautiana hadharani kuhusu shamba ambalo wamerithi kutoka kwa baba yao. Ndugu hao walidai kuwa mmoja wao alikuwa ameuza sehemu ya shamba hilo kwa mwekezaji wa kibinafsi. Gladys Mungai na taarifa zaidi.
Damu ni moja, lakini hoja si sawa, na ndio sababu kina dada hawa walizua vurugu na kusitisha shughuli za usafiri katika eneo hili, huku madereva wa matatu wakilazimika kuacha kazi zao na kuja kushuhudia sinema hii.
Kuna shamba ya kuuza. Na sio yake, ni yake tu ya kulisha watoto. Hata mimi nikapewa yangu, kila mtu ya kwa familia alipewa shamba ya kulima na kunini na kusomesha watoto na kukula. Sasa yeye kwa nini yeye hapana lima hii shamba na kusomesha watoto? Kama sisi tungekataza yeye asilime, makosa ingekuwa yetu. Lakini maneno ya kuuza ya kufanya nini hakuna. Alime shamba mpaka huko. Hapa na karibu eka 100 ya kulima. Kwa nini hapana lima?
Nancy Talai na Margaret Talai wanadai kuwa dada yao ameuza shamba hilo kinyume na agizo la baba yao.
Wameninyanyasa mpaka dakika ya mwisho. Ndio hiyo wananifukuza nje, wananitoa nje, wanasema ati hatuna share hapa.
Anayetuhumiwa amekanusha madai hayo huku akidai kuwa alichukua hatua hiyo ya kukodisha shamba hilo ili kukimu mahitaji ya wanawake, haswa ile ya kielimu, akidai kuwa yeye ni mjane na hana wa kumtegemea. Imedaiwa kuwa dada hao wawili wamekuwa wakimhangaisha mwenzao huku wakimtaka kurudi kwao baada yake kumpoteza mumewe.
Nalipa school fees ya hawa na ninalishia watoto. Sina kazi, as a widow sina kazi.
Then they say you have sold the land but you are not selling.
Yes.
Na mwanamke huyo ametoa wito kwa serikali kutoagiza shamba lake kuguswa na mtu yeyote, huku akitaja kuwa tegemeo lake la kuwalea wanawe liko kwenye shamba hili. Gladys Mungai, KTN News.